Sana TV.
Ili jambo kama lilivyotokea ama kama tulivyoalikwa, ni vyema basi kwa uchache walau Dr. Harith Nkussa, mwandishi maalum wa Mufti, tafadhali, naamini una neno la kuambia wageni waalikwa pamoja na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Karibu sana. Dakika chache sana, muda hatunao.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na wazee wangu wote hapa meza kuu na wa mashehe, maimamu na viongozi wa taasisi. Mimi hapa Mheshimiwa Mufti, ni yangu hapa ni kujaribu tu kukuonyesha waliohudhuria. Naam. Meza kuu tayari mlikwisha tambulishwa, lakini hata hivyo amekuja mwenyekiti wa halmashauri kuu Sheikh Mataka, lakini mshauri wa Mufti Sheikh Alhaji Abubakar Khalid yuko pale nyuma. Lakini Mheshimiwa Mufti, naomba niseme hapa hapa kwamba nikiwa Harith Othman Nkussa na kushukuru sana leo. Nilishawahi kufanya jambo hilo nikiwa na wewe na familia yako, lakini leo ngoja nifanye hapa hapa hadharani na kushukuru sana kwa kunifanya mimi mwandishi maalum wa Mufti wa kwanza katika historia ya Waislamu Tanzania, na hata kwa upeo wako wa mbali tukatengeneza mfumo wa kukusanya na kusambaza taarifa makini sana ambao unatuwezesha kuwafikia watu wengi kwa muda mfupi au kila siku tuseme. Mimi nakushukuru sana, umenipa heshima kubwa sana. Ilikuwa ni lazima awe mtu mwenye muono wa mbali kama wewe, vinginevyo ilikuwa shida sana kuelewa. Lakini hapo hapo nimshukuru katibu mkuu na mwenyekiti wa halmashauri kuu, ni wasaidizi wangu na wasimamizi wa mambo yangu wa karibu mno, na naweza kusema wakati mwingine wewe unakuwa hujui nimekwenda vipi, nimerudi vipi, lakini hawa wanafanya makubwa sana katika kuniwezesha mimi kufanya kazi zangu vizuri. Kabla ya jambo lolote niende moja kwa moja kusema waliowezesha jambo hili ilikuwa ni kikao cha watu watatu ambao ni mimi na Alhaji Mpeta pamoja na Alhaji Bagwan Ibn Jumbe. Hebu naomba uje huku hapa wakati mimi ninapoendelea na Sheikh Mpeta, na hawa wameunda kitu walichokiita kamati ya kuwezesha na kufanya na kuandaa na kuendeleza jambo hili. Ni hii kamati wameteua hawa. Kamati hii mwenyekiti wake ni Alhaji Sheikh Omar Yahya Ramia ambaye ni mshauri wako wa kanda ya Pwani. Alhaji Omar Ramia ndio kiongozi wa kamati hii. Na wajumbe wa kamati hii mimi naomba tu angalau niwataje wawili watatu tu, wengine watabaki. Nataja wawili watatu. Mmoja katika waliosimamia swala hili ni Sheikh Abdul Shakur Umar Mnungani, asimame hapo. Lakini Sheikh Muhenga yuko hapa, Sheikh wa wilaya ya Kinondoni. Sheikh wangu huyu wa mkoa wa Simiyu yuko hapa naye Sheikh Kalokola, lakini kadhi wa mkoa wa Mbeya yuko hapa naye ametusaidia sana. Lakini mama Hajjat Bi Hanifa Karamagi, katibu JUAKITA yuko pale naye ametusaidia sana, mawazo yake ilikuwa ni mazuri. Lakini wapo wengine ambao ni mwandishi maalum mkoa wa Singida, Al-Ustadh huyu Simba, Al-Ustadh Simba Shahibu yupo, na Ustadh kutoka mkoa wa Kigoma Rukuba Lake Tanganyika, lakini pia mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Kigoma Alhaji Uwesu, bila shaka yuko hapa na yuko pale Alhaji Uwesu kutoka mkoa wa Kigoma pia, na ni mzee wetu na Kutoka Kigoma mpaka hapa amekuja hivi, na Sheikh Ligopora, huyu ni mhadhiri chuo cha ardhi kule Tabora, lakini amekuja kwa ajili ya jambo hili. Ni vyema tu tuwatambue kama hivi. Lakini Ustadhi Mputa kutoka Hauzat Imam Jafar Sadiq na Bi Fatma kutoka kituo cha utamaduni ubalozi wa Iran, bila shaka naye yuko pale. Lakini wengine wapo, Sheikh Said Fundi yuko hapa na Ustadhi Mbaruku yuko pale. Lakini Mheshimiwa Mufti, naomba watambue hawa maimamu ambao naomba wasimame chini ya Sheikh, watambue kwa vijibao vyao vya buluu na kanzu zao nyeupe. Hawa wana maandalizi makubwa na wametusaidia sana kusema kweli. Ilikuwa ni lazima watambue kama hivi. Lakini miongoni mwa taasisi walizokuja hapa ni TIC, na waona viongozi wake wako hapa, lakini angalau watu wawaone. Niko na naam hawa na yuko mwingine pale, nao ni katika watu waliohudhuria na viongozi wa baraza kuu na taasisi zingine. Lakini Alhaji Akida pamoja na Sheikh wa wilaya Njombe, Mheshimiwa Mufti, utawakumbuka hawa, naomba wasimame. Miongoni mwa mambo ambayo yatakayofanyika leo ni kuzindua au tuseme ni kusambaza kitabu maalum cha taarifa zote za miaka 8 ya Mufti. Kitabu hicho kilitengenezwa, Mheshimiwa Mufti, kama unavyokumbuka, kwa maelekezo yako uliniomba nifanye kazi pamoja na Sheikh wa wilaya Njombe pamoja na mwenyekiti wa BAKWATA wilaya Njombe. Wale pale Mheshimiwa Mufti wamekuja kwa jambo hili. Hawa ni wapambanaji na tulikaa kambi kule mwezi mmoja kufanya hii kazi. Na leo naomba nikujulishe tu tumeandaa wasambazaji zaidi ya 200 mpaka kutakapokucha kitabu hicho cha kielektroniki kitakuwa kimesambaa na kufika kwa watu karibu milioni 5 mpaka asubuhi. Tumeona tukisambaze leo ili kijumuishe tukio hili pia. Naam. Ni hayangu yalikuwa ni haya. Naomba nirudishe microphone kwa msemaji. Alhaji mwenyekiti wa kamati ni huyu hapa, alikuwa ametoka kidogo, naomba msimame mumuone. Na jana nilipata malalamiko kutoka kwa Sheikh Muhammad Nasr ambaye ni rais wa Soma Qur'ani. Anasema Sheikh Yahya Hussein almarhumu alitenda haki kwenye kila kitu na familia yake, isipokuwa tu makoti yake yote aliyaacha kwa bwana mkubwa huyu. Lakini yeye alikuwa na utetezi fulani. Naam, niishie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.